Okay, karibu tena katika kipindi chako cha Top Movie, lakini vile vile kipindi chako ambacho kinakuelimisha, kinakuburudisha, lakini vile vile unapata story, unapata vitu ambavyo yawezekana ukuwahi kuvisikia sehemu yoyote, ni hapa hapa Top. Nipo na Daddy. Yes, so ninamuita Daddy kwa sababu ya vitu vingi. Kwanza nilisema kwa elimu yake, kwa umri wake, lakini pia kwa sababu yeye ni mwanaume. Amekwambia mwanaume yeye kaumbiwa kutawala. Acha tu nimuite Daddy, lakini pia na wewe kama unaweza kumuita Daddy basi tumuite Daddy. Daddy, mambo vipi?
Salam, mambo.
Wacha. Ah, jamani.
Naam.
Oh, Daddy, bado tunaendelea na Chanda 3.
Sawa.
Okay, tumeviona vitu vingi lakini pia tumeona mambo mengi ambayo yanatokea.
Mm.
Tumeona watu wengi wanavyokudefine. Najua kila mtu anaweza akakudefine kwa vile yeye anavyokuona.
Mm.
Lakini natamani kujua wewe ni mtu wa design gani?
Well, mimi bana, kiukweli kabisa mimi ni mtu yani wa design nyepesi sana.
Kama hivi.
Moja ni kwamba ni binadamu ambaye ninaamini kwamba as long as sijajiumba, nimeumbwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kila nilichokuwa nacho ni miliki ya aliyeniumba.
Mm.
Kwa hiyo najaribu sana kutaka ku make sure kama ingekuwa mimi ndo niliyejiumba, ningependa nilichokiumba kiwe namna gani.
Yes.
So hiyo ndo vision ambayo mimi natembea nao.
Okay.
Lakini kingine ni kwamba kwenye staili ya kuumbwa aliyeniumba pia nimezaliwa, sikujizaa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo na mimi nakaa kwenye viatu vya wazazi wangu, awe babangu, awe mamangu, awe mjomba wangu, awe shangazi yangu, au jirani yangu, yoyote ambaye alishiriki katika hali ya kuhakikisha mimi nakuwa nikiwa sijitambui.
Mm.
Hivi leo ninachoenda kukifanya mbele ya jamii au mbele ya watu kinamrudishia sifa gani?
Okay.
Kwa huyo ndo mimi. Yaani kwa hiyo basically ni kwamba ni mtu ambaye naamini sana kwenye positive. Naamini kwamba tumeumbwa kwenye maisha kukuwa na changamoto. Naamini kwenye kufikia ndoto ambayo mitihani kwangu mimi siku zote ni kama sheria. Naambiaga watu siku zote naishi kwamba mimi kila ninavyovuta pumzi moja ni zawadi. Kwa sababu sikujipanga, sijui nitaondoka lini, sijui nilikuja lini, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo najua tu nilitajiwa siku ya kuja, sikujileta.
Mm.
So hivyo ndivyo ambavyo mimi nipo. Kwa hiyo naamini kwenye wema, naamini kila changamoto inayokuja ni changamoto ambayo inataka kunifanya mimi nithibitishe kweli niko tayari kusimamia pale ambapo aliyeniumba au jamii yangu inataka nifike.
Kwamba wewe. Okay, tunahitimisha kabisa na Chanda 3.
Yeah. Naam.
Tunatamani kujua gharama ulizotumia katika movie nzima Chanda 1, Chanda 2, Chanda 3.
Salumu wangu huyu wa leo sio yule aliyekuwa mume wangu, sio yule.
Na tumerudi pale pale sasa nilipokuwa nakuambia kwamba wakati mwingine hakuna mwanamke atatambua kinachomkumba mwanaume zaidi ya mwanaume mwenyewe. Sisi wanaume kuna wakati tunakuwa tuna vita zetu binafsi, sisi wenyewe kwa wenyewe, na mawazo yetu na ndoto zetu na fikra zetu na malimwengu pia. Na hii vita binafsi inapotokea kumzunguka mtoto wa kiume, wakati mwingine hata wa kike anakutana navyo, waga vinakuwa vinamla kiasi ambacho anasahau kukaa kwenye nafasi yake. Sasa kama hutojali, naomba hili mimi niliingilie, nikae chini na mdogo wangu pale, nizungumze naye. Anahitaji mtu wa kumfungua mawazo na kumtoa pale alipo. Kwa hiyo nakuomba, na kuanzia hapo ukiniruhusu, badiliko lolote litakalotokea katika mazingira yoyote, kuwa tayari kukubaliana nalo, kwa sababu kwa hakika nitakuwa nimehusika 100%. Okay, cha kwanza ambacho mimi nilikifanya kabla kuanza, kwa sababu tukizungumzia sinema ambazo nimezifanya kwa watu ni zaidi ya hizo.
Yes, natamani leo tubaki na hii Chanda.
Yes. Na
Mm.
mfululizo wake wa vitu, cha kwanza nilichokuwa, kwa sababu ilikuwa ni long term process.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni kitu nimesha kiwaza kwamba nitakuja kufanya hiki kitu.
Mm.
So ndo maana watu wengi walikuwa wanaona mimi naishi maisha ya kujinyima sana, kawaida sana, kwa sababu ilikuwa lazima niwe huru, niwe na vifaa.
Mm.
Kwa hiyo by the time nikahakikisha kwamba nina production nzima yangu mwenyewe, kuanzia kamera, mataa na kila kitu, editing room na everything.
Yes. Mm. Mm.
So ikawa ni rahisi kwangu hata ninapokuwa nakaa na vijana, ni sio tena kuanza kuwaza nitakodi wapi hiki, nitakodi wapi hiki.
Mm.
Kwa ninavyo, nilikuwa navyo ndani. Cha kwanza kikawa ni kumtrain mtu ambaye alikuwa anatamani kuamini anaweza kuwa kameramani mzuri, kwa sababu kila kitu unasoma. Mi kila kitu nimesoma.
Yeah. Mm.
So nikasoma na kukipractice na ile kufanya kazi na watu tofauti ndani na nje ya nchi kumezidi kuniboresha kuamini kwenye vile ambavyo natakiwa niifanye sanaa yangu.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa na vifaa haikuwa ngumu kwangu kufanya, lakini kingine ni jinsi nilivyoishi na watu wangu wa karibu. Kwa hiyo nikikuelezea, kuna baadhi ya vitu ambavyo sikugharamia mimi, ila nilivyoenda kuambia watu wangu wa karibu kwamba bwana, wakagharamia.
Okay. Wakagharamia.
Mfano, by the time sisi tunashuti, kuna watu ambao kama kuna dadangu mmoja anaitwa Grace, ana ka supermarket kake kazuri zuri tu pale Sheli pale Segerea.
Mm. Mm.
Amekuwa akinisupport sana. Yaani ni dadangu ambaye ameniona nakuwa maisha ya changamoto zangu na nini, amekuwa akinisupport na mpaka nakuwa nafanya. Kwa nilivyokuwa nabeba nafanya hivi, akasema sasa sawa, una wasanii wangapi? Ninamwambia basi ya nauli nitawapa.
Natoa. Mm.
Umenielewa eh? Mwingine anakwambia bwana okay, kama ni issue ya chakula sometimes, mwingine anakwambia na mimi kuna muuza chips yuko pale mtaani kwetu anaitwa Freddy pale Sheli, wa kawaida tu.
Mm.
Tunamuitaga Freddy Machips pale Sheli Segerea.
Mm.
Yeye akasema bwana brother, mimi naweza nikawa natoa chips kwa watu wanakula kwa jinsi ambavyo tumeishi. Unanielewa?
Okay. Mm.
Na ndio maana mpaka leo mimi watu wanashindwa kuelewa kwa nini niko hivi, kwa sababu ni maisha ya kawaida. Mimi na enjoy kuishi kwa sababu najua tunavyobebana mtaani.
Okay.
So hivyo, lakini pia hata wasanii wenyewe sometimes kuna wakati walikuwa wakija tunafanya kazi kama ya kwetu, kwa sababu haikuwa ya kwangu.
Mm. Ilikuwa ya kwamba mnaweza.
Ni ile kuwaonyesha wao kwamba bwana mnaweza kufanya na mkawa hivi.
Yes.
So hiyo, kwa hiyo jinsi ya kwamba isiwe kwamba kila kitu anaona kwamba ni mtihani.
Mm.
No, sometimes wenyewe mtu anakuja sasa, bro au daddy, leo tupike, kwa wanapika pale na hata kile chakula kinatumika location pale, tuna set tunakula hivyo, yeah.
Mm. Mm. Okay, usemi wa watu, mazungumzo ya watu kwamba madirekta, maproducer wana tabia za kupenda penda wanawake. Katika pitapita yako, sio tu Chanja, movie zote eh? Hakuna Mungu aliyesaidia na wewe ukasema mashallah, huyu hapa.
I say, yani kwanza nikwambie kama nilivyosema, mwanamke ni baraka kubwa sana kwa mwanaume yoyote. So wanawake ni kiungo kizuri na ni kiungo ambacho ukikutana nacho kama rijali lazima hiyo kitu utajisikia.
Mm, mm, mm.
Lakini kinachofuata na ambacho napenda kuambiaga watu wengi ndio pale pale tunarudi kwamba mwanamke ni baraka ukimtumia vizuri, lakini pia ni laana kwako ukimtumia vibaya. Mwanamke, kumtumia mwanamke vibaya ni pale ambapo unamuongopea.
Unamtumiaje vibaya huyo mwanamke na unamtumia? Aha.
Yaani unajua kabisa kwamba huwezi kutimiza kitu ambacho anakitegemea. Kwa sababu nikwambie tu kweli, kwenye tasnia yetu mpaka mwanamke anaamua kumvulia mtu nguo, sometimes sio kwamba kampenda, sio kwamba anamkubali, ni yale maumivu na maisha ambayo anayapitia anatamani kuyabadili kiasi ambacho anaamini bora afanye mistake hii moja ili amalizane nayo kabisa.
Mm, mm, mm. Okay.
Sasa wewe mate anakutoka, huna uwezo wa kumtoa kwenye yale mateso, alafu at the end of the day unamtumia, alafu unamwacha.
Okay. Mate mate anakutoka.
Sijui unanielewa eh? Unanielewa eh?
Mm, mm.
Sasa ukifanya vile, yule anarudi analia kwa sababu umemtumia, umefanya nini, ndo laana.
Okay.
Kwa sababu tunasema mwanamke ndo baraka, kwa sababu ndio aliyepewa kizazi, ndio mwenye uzazi, na tunachocheza nacho ndio uzazi, ndio laana inatukuta hapo.
Mm, mm, mm.
Ndio maana leo of course wasanii wengi hatuendi mbali, kwa sababu tunacheza na maumivu ya watu.
Na maumivu ya
Wengine hawakuwahi kuwa na wanawake mpaka walipokuwa na majina. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako sio kwamba yani wewe ndio special, yani umeanza kuwa handsome baada ya kuwa na jina.
mm, mm, mm.
Wanaamini wewe ni njia ya kuwafikisha mahali fulani.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza hata hana, lakini kuna anayo yapitia exactly.
Hata akupendi ila kwa sababu anaamini.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo laana.
Okay.
Lakini at the end of the day pia unaweza ukaja ukakutana na mtu ambaye zinatokea relationships za kwamba unakaa unakutana na mtoto wa kike ambaye tayari dunia imeshamvuruga kiakili.
Mm,
Wewe unapokaa naye unagundua kabisa kwamba pengine kutokana na hivi alipofikia anakoelekea huenda sio pazuri.
mm,
Kwa sometimes kama mwanaume huwaga unalibeba hilo jukumu la kujaribu kumweka karibu na kumshauri na kumweka ajifeel kwamba da, kumbe sio kila mwanaume yuko hivi.
mm, mm,
Sasa ikishatokea vile, it happens kwenye mnaingia kwenye mahusiano, lakini ndo pale pale kwamba kama una uhakika wa kuweza kumfikisha mahali fulani na unafanya kwa nia, inatokea.
mm,
Tusikae tukajidanganya kwamba eti kila mahusiano yanaendaga kwenye ndoa, sio kweli.
mm,
Kuna watu wanafanya mahusiano kwa ajili ya yani inatokea tu kuvushana, watu wanafanya wengine kwa ajili ya fadhila hivyo. So sometimes binadamu mnapokuwa karibu, kuna vitu vinazaliwa na ndio mitihani na changamoto zenyewe.
mm, mm,
The only thing is Kuhakikisha kwamba unakuwa mkweli na muwazi. Sio kila kitu kimeumbwa kwa ajili ya kila mtu, wengine wanaruhusu vitu vitu.
Okay, kumbe mahusiano yanaweza yakawepo, ila nini kinatakiwa kitokee kwenye hayo mahusiano? Ukweli wako.
Exactly.
Fanya mahusiano ambayo yanakuwa ya ukweli kabisa.
Exactly.
Tunaifunga Chanda, lakini pia tunatamani kujua vitu vingi ambavyo vipo kwa wewe ambaye umetunga story, umedirect.
Naam.
Lengo lako ni nini haswa kwenye Chanda? Tuwajue.
Well, sasa hivi katika kitu ambacho nimekigundua ni ugonjwa mkubwa sana kwa taifa letu. Tunasumbuliwa na mengi na tutazidi kuyafufua kadri tunavyozidi kuendeleza sinema. Lakini tukifocus kwenye Chanda, Chanda ni story ambayo niliamua kuangalia upande ambao leo jamii inapitia matatizo mengi sana kwa sababu tu ya kukosa ile hali ya utulivu na kutafakari kwa nini mtu anafikia hapo au kwa nini hiki kinakuwa kwenye ubaya huo.
Okay.
Tuna watu ambao wanatamani, unajua wote hatujabarikiwa kuwa na fursa ya kuweza kusimama kwenye maisha yaliyostaarabika. Ni kutokana na wapi na wapi tunatokea. Kwa kule tunakotokea ndio vile ambavyo zile tabia zinatujenga. Kwa sometimes unaweza kukuta mtu ana akili lakini kutokana na alipokulia kila mtu alikuwa anamuita mbwa, jinga, nini, automatically akashindwa kujielewa. Na hii sisi tunakuja tunamkuta hajielewi, unaendelea kumtreat kama hajielewi. Ikiwa kumbe ni sehemu alikotokea tu. Leo hii ni kwamba tunachopewa hatujapewa kwa ajili yetu sisi tu. Tumepewa kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine kwamba na wenyewe kama sisi.
Mimi tu niseme naifunga, lakini siifungi kwa nia mbaya. So kama wewe una maswali, basi hapo kuna namba za simu ambazo zinapita, basi ya utatuambia nini umependa nini kwenye Chanda, lakini pia ni kitu gani ambacho unatamani akizungumzie wewe ambacho labda kinakukatiza, kwa sababu tupo naye kila wiki. Basi mimi nakupa chance hiyo, wewe mtazamaji wetu, basi tupigie simu, lakini vile vile tutumie ujumbe wako mfupi kabisa wa message, tuambie nini unatamani, nini unataka aanze nacho, afundishe wapi, aache wapi. Lakini tu mimi tu nikuahidi kwamba tutakuwa na mtu ambaye ataenda tena kuizungumzia na kuimaliza kabisa Chanda. Tutaimaliza tu kwa hivyo, lakini bado ina mambo mazito sana. Mimi tu nikwambie itafute. Sio tu kuitafuta, uitizame alafu ujifunze kitu. Tuna vitu vingi ambavyo yawezekana uvijui, lakini unatamani kuvijua, vipo mule. Lakini yawezekana na wewe ni dada ambaye unapitia hayo mahusiano, yawezekana unafanya hivyo vitu, yawezekana mengi hatuyajui, lakini tunatamani ubadilike. Utabadilika vipi? Basi utabadilika tu kwa kukiona kuna kitu ambacho kinakufaa wewe kufanya na kuacha hicho kitu ambacho unakifanya. Lakini tu mimi niseme tunaingia kwenye interview ya mhusika mmoja wapo ambaye amecheza Chanda, tena wapiga naye story, tutamjua zaidi. Mkaka mmoja hivi handsome, alicheza kama comedy, lakini vile vile amefanya vitu vingi nimevipenda, lakini ataongelea mengi katika maisha yake ambayo yalimtokea na kukutana pia na Tiger ambaye tunamuita Daddy.
Hey. Ngoja kwanza nikuulize swali. Wakati tunatoka kule nakwambia nipeleke katika safari yangu mimi, nilikwambia tukimbie mbio kama hizi? Hakuna. Aliyekwambia mimi na haraka nani? Eh? Nakuuliza, aliyekwambia mimi na haraka nani? Sasa wewe mwenye haraka mwenzangu, najua kuna sehemu labda unaharakia. Wewe nenda, mimi niache hapa hapa. Alafu ukishamaliza mizunguko yako wewe rudi unirudie mimi, unipeleke safari yangu mimi ya taratibu.
Wewe si ulisema una haraka wewe?
Hali nani kakwambia mimi na haraka wewe? Nilisema kwa mdomo wangu mimi na haraka.
Da,
Wewe kama ulikuwa na mjadala wako na mipango yako ya kufa mapema, kufa peke yako. Sio swala la kufa mimi na wewe. Kila mtu ana mikakati yake. Wewe sasa hivi Israeli anakuchukua ngwa, Mungu ndo mkuta yuko busy kule. Eh? Israeli akikupeleka mlango wa moto. Kama mimi ndo sina hatia kabisa mtoto wa watu. Unaumwa nini?
basi nisamee mimi, sitokukimbiza tena kama hivi nilivyofanya. Haya, twende basi.
Nakwambia tena kabisa, nakusisitizia hii mara ya mwisho. Bwana mkubwa, ukinipakiza tena hapa, ukaenda mwendo mkali, nakwambia ukweli, napanda tena. Bwana mkubwa, ukikimbiza tena na kutia bonge mbao tufe, afu niende kule nikakuulize kwamba unajisikiaje. Mbwa wewe, taratibu.
Okay, ahadi yangu kama nilivyokuahidi kwamba toka tuna mtu ambaye naye alicheza mwele uhusika, lakini vile vile alicheza uhusika wake tofauti kidogo, kwamba alikuwa na majukumu mengi, alafu kama alikuwa na vitu ambavyo hajawahi kuviona kakake anafanya, lakini akaona kakake amefanya, akaona mzigo mmoja unaingia ndani wa kwenda, kabaki na bombazi, blaza, inakuwaje hivi, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, au tunaizungumzia Chande.
Sawa.
Umecheza uhusika wa kama vile vitu kwako ni adimu. Vipi? Ni adimu au ndo mchezo tu?
Yeah, sure. Ni adimu lakini pia ukijumlisha na mchezo pia imekuwa imependeza zaidi.
Ehe. Okay, unaitwa nani?
Yeah.
Wachajuzi watu.
Mimi naitwa Ali Kifua.
Mm,
Kwa majina masanaa najiita The King Kifua. Hata ukiingia Instagram yangu, ukiingia Facebook huo ni King Kifua.
mm, mm.
Au unaweza ukaniita The Boy.
Okay. Okay.
Yote ni majina yangu ya sanaa.
Okay. Sawa, umeniambia adimu. Mizigo huo unapenda? Maana niona pale mkono macho anatoa hivi. Oya.
Ya sure, ukiangalia kwa mtoto wa kiume yoyote ambaye ameumbwa kwa matamanio, na lazima kwa hivyo vitu viwe vinatokea kwenye hisia.
Pale ilikuwaje? Mm, mm, mm. Okay. Okay, kwa hiyo mizigo huo unaikubali.
Lazima
Yaani uongee tu mizigo huo unaikubali kidogo.
kidogo.
Oya. Unajua mwingine anakwambia mizigo mimi siwezi.
Hapana, sio kweli.
Mwingine anakwambia mizigo hapa.
Huyo atakuwa ni muongo. Kwa mwanaume ambaye ni rijali.
Ah, mm. Kwa wengine ambao hawana mizigo unatuambiaje yani unamaanishaje?
No, no, no. Yaani kwamba siwezi kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Eh? Mhm. Mm.
Mimi naamini sana Mwenyezi Mungu hakosei.
Okay.
Kila kitu alichokiumba kina sababu yake na kina mvuto wake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sio kila sehemu ambayo utakuta eti iko hivi na hivi basi unaona
Kwa hiyo unataka kuniambia wanawake ambao wa design hile wewe ndo mambo yako yani.
sio sana.
Jikaze. Unaweza tu ukasema unajua anaweza kuna mtu anakuangalia bwana anaona naye alikuwa anahitaji, lakini sasa kama hana ule zigo lile la nyuma, ndugu yangu kaa tu mbali ndo mizigo eh.
No, no. No, simaanishi.
Oya jamani, ni wiki nyingine tena tunaendelea kuizungumzia Chanda, tunamzungumzia binti mrembo Zuu.
Yeah, sure.
Tuliona vitu ambavyo alikuwa anavifanya, lakini vile vile tuliona upande wako wewe na rafiki yako, ilikuwaje ukaamua kucheza comedy?
Kiukweli kwanza ilikuwa ni surprise sana kwangu kwa sababu mimi huwa kazi zangu nyingi napenda za action na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Wakakuletea sasa ha?
Lakini sasa kwa sababu for the first time ni kama ni fursa ambayo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Na sikuweza kuchagua cast kwa sababu mimi ni mtu ambaye napambana na kutengeneza platform na vitu kama hivyo. Na huwezi kusema umeonekana kwenye kitu hichi una deserve alafu mwisho wa siku ukakataa cast.
Okay.
Kwa sababu msanii ni mtu ambaye unaweza ukafit sehemu nyingi sana. Na pia kitu ulichokicheza kikaweza kikaibua vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama ile karakta yangu nilicheza comedy.
Mm.
Nilicheza na mtu comedy. I mean sikuwa comedy ila nilicheza na mtu ambaye ni comedy.
Mm. Sasa yani ilikuwa sasa inasababisha kama wote tuwe tuna yani mkawa wote kwenye comedy.
Yeah, unaingia kwenye comedy.
Na nasema
Lakini nilichokipenda zaidi ni kwa sababu the way story ilivyotembea ni kitu ambacho kimerelate sana kwenye jamii.
mm, mm,
Kwa hiyo na mimi pia nashukuru Mungu nimeishi jamii, kwamba sio kitu, hakuwa kigeni kwangu kwenye upande wa story.
okay. Okay. Mm, mm,
Japo jamaa wangu ndo kidogo kuna wakati alikuwa kama anataka kunitoa nje ya mchezo kulingana na mambo ambayo yanayafahamu.
mm. Eh, eh.
Lakini mimi nilisimama kwenye karakta yangu na nashukuru Mungu kiukweli nilimuomba sana Mwenyezi Mungu na nikaperform vizuri sana.
Okay. Mm,
Kwa sababu kitu cha first time kutengenezwa alafu ukafanya kitu ambacho kinaonekana baadaye mwenyewe sikuamini kama ni mimi.
mm. Okay.
Hey. Ngoja kwanza nikuulize swali. Wakati tunatoka kule nakwambia nipeleke katika safari yangu mimi, nilikwambia tukimbie mbio kama hizi? Hakuna. Aliyekwambia mimi na haraka nani? Nakuuliza, aliyekwambia mimi na haraka nani? Sasa wewe mwenye haraka mwenzangu, najua kuna sehemu labda unaharakia. We nenda, mimi niache hapa hapa. Alafu ukishamaliza mizunguko yako we rudi unirudie mimi, unipeleke safari yangu mimi ya taratibu.
Wewe si ulisema una haraka wewe?
Hali nani kakwambia mimi na haraka wewe? Nilisema kwa mdomo wangu mimi na haraka.
Da.
Wewe kama ulikuwa na mjadala wako na mipango yako ya kufa mapema, kufa peke yako. Sio swala la kufa mimi na wewe. Kila mtu ana mikakati yake. Wewe sasa hivi Israeli anakuchukua ngwa, Mungu ndo mkuta yuko busy kule. Israeli akikupeleka mlango wa moto. Kama mimi ndo sina hatia kabisa, mtoto wa watu. Unaumwa nini?
Basi nisamee mimi, sitokukimbiza tena kama hivi nilivyofanya. Haya, twende basi.
Nakwambia tena kabisa, nakusisitizia hii mara ya mwisho. Bwana mkubwa, ukinipakiza tena hapa, ukaenda mwendo mkali, nakwambia ukweli, napanda tena. Bwana mkubwa, ukikimbiza tena nakutia bonge mbao tufe, afu niende kule nikakuulize kwamba unajisikiaje. Mbwa wewe, taratibu.
Okay, Tiger, tumzungumzie Tiger upande wako wewe ni mwanaume na fursa alikupa mwanaume mwenzio au alivyokuhitaji ilikuwaje kwako kwa first day?
Sawa. Yeah, sure. Kiukweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana, ni surprise kwangu kwa sababu Tiger nimekutana naye kwenye mazingira ambayo ni hustle.
Mm. Mhm.
Kwa na first time mtu kuaminika na kumuelezea mtu hisia zako, ndoto zako kwamba mimi bro na kitu hichi na hichi na hichi.
Mm. Naweza, yes.
Issue ni kitu kigumu sana kwa sababu ya mimi kwangu kwanza first time nakutana na Tiger, mimi nilikuwa ni bodaboda.
Mm. We ilikuwaje sasa kwako? Okay.
Historia yangu nilikuwa ni bodaboda, lakini pia alioniunganisha na Tiger alikuwa ni ndugu yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Tiger alikuwa ni mtu ambaye sio kuchagua usafiri, ni mtu ambaye akiwa na mishemishe zake anachukua usafiri wote ambao unaweza kumfikisha sehemu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa ni bodaboda na siku hiyo bro alikuwa hayupo kwenye mazingira, na kwa sababu ndo alikuwa ndo abiria wake, nikapata mimi ile fursa ya kwenda kukutana na Tiger.
Mm. Mm. Okay, kwa fursa ehe. Mm.
First time niliona kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wacha.
Yaani nilifeel hard sana.
Kwa ukampakia Tiger mpaka kwenye wacha umpakia.
Na nilikuwa naogopa kuliko unavyofikiria. Wallahi nikwambie.
Naona uko una boda boda.
Yaani nikimpakia, nikimpeleka kwenye tuta na bro, unaonaje bro kama
Unatamani useme oh sorry. Oe. Ehe.
yeah, lakini ikaenda kwa jinsi ambavyo nilikuwa naongea naye, na mtu anakuwa anakuchunguza the way mnavyoongea, mnavyofanya, mna share vitu, akaanza kunipitisha sehemu tofauti tofauti kwa kuniamini na nini.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kumwambia bro, mimi ndoto yangu ni sanaa, napenda sana sanaa.
Mm. Sema ndio hivyo nimeangukia kwenye bodaboda bro.
Sure. Yote ni survive kwa sababu lazima ni survive, sina namna.
Eh. Eh, nataka hela. Ko tunafanyaje? Mhm.
Lakini kwa hiyo akanipokea kiukweli kwa mikono miwili na sikuamini.
Mm. Mhm.
Na yeye ndio mtu ambaye peke yake alinifanya yani nipate ile hope ya sanaa.
Uone sanaa.
Kwa sababu kwanza tu wazazi wangu ni watu ambao yani nashukuru Mungu mimi nimetokea mkoani, nimelelewa kimaadili na pia ni mtu ambaye niko Tanga.
Mm. Mkoa gani? Mkoa gani?
Kwetu ni Tanga.
Wacha Tanga kuna maadili huko.
Tanga Muheza.
Wa kaua jamani. Ay, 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 ay.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanipa sana hofu kwenye sanaa, sababu sanaa nilianza tangu darasa la 3.
Ehe. Mm, mm. Mhm.
Nilianza kufanya maigizo shule na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini kitu ambacho kiliishi kwenye moyo wangu ni hofu ya kuamini kwamba sanaa, ili uwe msanii lazima uwe muhuni. Ni kitu ambacho kilinipa wasiwasi mkubwa sana.
Okay.
Na katika kitu ambacho pia nilishindwa, yani kuwafedhehesha wazazi wangu kwa namna moja au nyingine, ni kitu ambacho mimi sikutamani yani iwe hivyo.
Mm. Kuwa muhuni. Cha wewe kuwa muhuni kabisa.
Lakini sasa kipindi ambacho nakutana na Tiger first time na ni star mkubwa, kipindi cha Uhuru na gharama zake ndo vina trend yani kuliko maelezo.
Mm. Mm. Wacha mwamba. Mwamba.
Nikamwangalia kwa mara, yani kwa vitu vingi sana.
Mm.
Sikuwa namtazama tu kwa sababu nimekutana naye na hub na nini, lakini nilikuwa namwangalia ni msanii ambaye mbona yuko kwenye muonekano wa kawaida na ni mzuri, havimbi, ni mtu ambaye anaweza kuongea na mtu yoyote.
Mm. Wa kawaida, sio muhuni. Yes. Mm.
Tunapanda kibodaboda chetu tunaenda kwa location, unaingia sehemu ambazo hujawahi kupelekwa. Mpaka unasema huyu jamaa ni mtu aina gani?
Mm.
Kwa sababu kuna watu wengine unakutana na wengine wanakuvimbia na vitu kama na wewe mwenyewe ukiangalia labda muonekano kawaida yani unaona, lakini ndio ilikuwa ni njia ya kunifundisha vitu vingi na kunitoa hofu juu ya Of course ni vingi sana.
Mm. Wanavimba, yes. Eh. Na amekufundisha vitu vingi mpaka leo.
Naweza nikasema kwa ushuhuda wangu, yani kwa kipindi nilichokaa na Tiger niliamini kwamba Mungu kweli yupo na anatenda, kwamba kila unachokiomba anajibu kwa wakati ambao anahitaji yeye, sababu nilitaka sanaa ambayo ni positive.
Ndo role model wako. Mm. Okay. Umejifunza nini kwa Tiger?
Of course,
Tukitoa mambo yote uzuri wake, avimbi, anini, kipi ambacho unasema hiki ni kikubwa ambacho nahisi hata watoto wangu naweza nikawalisisha hichi kitu kipi?
Kikubwa nilichojifunza kwa Tiger kwanza ni mkweli.
Okay. Kwa wewe naomba ni define.
Yeah. Yeah, ni mkweli na ndio mtu peke yake ambaye
Naomba ni define huo ukweli. Ukweli huo kwa upande gani? Maana ukiniambia ukweli watakuja hapa, unajua
Yeah, sure. Kwa upande nazungumzia upande wa kazi.
wa ukweli gani?
Kwa sababu upande wa kazi, yani akikuahidi kitu hata kama kitachelewa lakini kitafanyika.
Nikajua gaiti la maisha maana Lakini okay.
Kwa hiyo uwe na subira na uweze kuvuta na
Baba umefafanua vizuri, maana umevyosema ukweli, asije akaja demu hapa akasema hapana, napinga hivi.
yeah, sure.
Ushakuwa na ndoa mtu anasema mimi huku sasa ndio ingekuwa ya ukweli baba, maana unajua bado kijana, damu inachemka.
Ndio. Yes. Ingekuwa ni changamoto. Kwa hiyo cha pili pia kilichojifunza kikubwa kwa Tiger ni mtu ambaye amenifundisha kuwa mkweli. Of course mimi nilikuwa ni muongo muongo sana.
Okay.
Na sio kwamba nilikuwa napenda, lakini ni ile hali ya sinaweza sema sio ni afya ya akili na stress na nini.
Okay.
Kipindi ambacho tunapambana na mabodaboda singeweza kupiga simu.
Kwa wapi?
Ndugu wangu njoo sehemu fulani twende, basi unampanga, unajua kabisa. Na kitu kilichokuwa ninafanya nimpange sio kwamba nilikuwa napenda pia, sometimes nilikuwa naona kwamba nikimkosa kuna kitu nitakosa kujifunza. Kwa hiyo ni bora nimdanganye ili nimpate tu.
Okay. Lini?
Lakini kuna siku tulienda, alikuwa na shoot, ilikuwa amini ni Palm Village. Nilimchelewesha. Kiukweli ile siku alinichenchia sana. Na ni siku ambayo ndo nilibadilika kuanzia siku ile.
Okay.
Ya, alinifundisha kitu akaniambia, mdogo wangu, wewe jifunze ukweli. Na usipojifunza ukweli, ipo siku utakuja kupoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Yaani hata kama umetingwa mimi najua wewe ni mwanaharakati unapambana na nini na unajua unahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwangu, lakini niambie ukweli. Ikitokea sehemu nitaangalia kama ina deserve nitakusubiri, kama naona ni changamoto basi naweza nika.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilibadilika kiasi kikubwa sana.
Okay, ukweli.
Yeah.
Okay. Okay, mimi nimepata mimi kitu kikubwa. Inawezekana au ukweli tukaupelekea ukawa ukweli halisia.
Yeah, sure.
Okay, sawa, mimi nimefurahi. Au tunaizungumzia Chanda kwa upande mwingine, kwa sababu tumeona kuna wadada umalaya, lakini kuna vitu vinasababisha wao kuwa hivyo, lakini vile vile tumewaona baba wenye nyumba.
Chanda. Sahihi kabisa.
Ukibahatika wewe kuwa baba mwenye nyumba, au sasa hivi ushabahatika?
Anaona.
Ukibahatika kwako itakaje? Na mrembo yule pale kapanga nini, alafu kwako unaizungumziaje?
Yeah. Kwa upande wangu mimi yes.
Uwe baba mwenye nyumba. Yaani mimi nataka wewe uchukue uhalisia wa baba mwenye nyumba, alafu chombo unakiona kama vile kinaita na wewe una inakuwaje hapo?
Sawa. Nimekuelewa. Sahihi.
Kuna kupunguza kodi au kuna kumtoa au ni nini?
Mimi kwa upande wangu naamini sana kwenye imani na naamini sana kwenye ubinadamu, kwa sababu kuna vitu vingi sana unaweza ukavipata zaidi na zaidi ukiwa na imani au ukiwa na ubinadamu. Mahusiano, tamaa za kihisia, za kimapenzi huwa zinatengenezaga vitu vingine ambavyo ni kama kovu, na watu wamekosa utu kwa maana hiyo kwamba mimi leo nikiwa baba mwenye nyumba, kwa sababu nimesha napanga mpaka sasa hivi nimepanga, najua changamoto za kupanga, na pia nasema kabisa nikija kuwa baba mwenye nyumba, kuna wakati pia lazima nikumbuke maisha niliyotoka, kwamba sio kisa mtu ana matatizo ukamchukulia basi ndo njia au ndo fimbo ya kumchapia pale pale.
Za kupanga, yes.
It's not fair.
Okay. Kwa hiyo unawaambiaje baba mwenye nyumba kwamba waweke imani?
Ya wawe na imani, wawe na hofu ya Mungu, watambue kwamba walicho nacho sio ya sure, sio kwa sababu tu wanacho, inawezekana pia ni Mwenyezi Mungu, ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu anapambana na sio kila mtu ambaye unaona kabisa amefanikiwa basi ndio amepambana zaidi kuliko wengine.
Na sisi tunaweza tukawa nacho. Okay.
Ni kudra, ni dunia tu inavyoamua.
Okay.
Kuna namna za dunia zinaamua hivyo vitu. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye wa kuwa unapanga tu matokeo kwa sababu unacho kitu.
Okay. Imekufundisha nini Chanda?
Chanda imenifundisha kitu kikubwa sana. Kwanza nilicheza Chanda 1, nikacheza Chanda 2.
Chanda 2, yes.
Chanda 1 ilikuwa, amini Chanda 2 na Chanda namba 3, 3.
Chanda namba 3.
So kitu kilichonifundisha kwanza kwenye Chanda 2, mimi nilikuwa ni muhusika kama bodaboda ambaye ni namuendesha yule jamaa ambaye Tiger ndo anamtumia sana kwenye mipango yake. Kwa hiyo maisha ambayo yalikuwa yanaendelea mle ndani, sisi tuliamini kwamba mwanamke anayeuza tuseme mwili wake au utu wake kwa ajili ya kupata pesa ni mtu ambaye sio wa kumfikiria, yani ni mtu ambaye ni mbaya, hafai kwenye jamii, ni mtu ambaye hafai kutizamwa na vitu kama hivyo.
Mwili wake.
Kwa hiyo sisi tulikuwa na huo wasiwasi kwamba bro, mbona anapotea? Unajua, katika siku umeongea jambo la maana na la msingi ni leo.
Ni kweli brother ana matatizo. Maana
Tena sikufichi. Mwenzako pale wakati nagonga mlango, nakuja kufunguliwa mlango, namuona Zuu. Mimi miguu ilikuwa imekwisha kabisa nguvu. Kingine pale nilikuwa natamani nizimie afu nikimbie.
official, unajua hili ni tatizo. Bro kweli yuko kwenye matatizo. Ni lazima tutafute njia ya kumueleza ukweli.
Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja yale ambacho wewe ulikuwa ukijui. Issue ni kwamba kila mtu jeuri hapa duniani na kiburi huwa na udhaifu wake na fimbo yake.
Unamaanisha nini?
Kaka yako ameleta fimbo ambayo ya kumwadhibu. Umeona eh? Hakuna cha kumtonya wala kumwambia nini. Wewe kazi yako hapa ni moja, kuniendesha mimi, mimi kazi yangu kubeba mafaili. Kila mmoja anabeba jukumu lake.
Hivyo una akili kweli?
Sawa kabisa, nimetumia timamu kabisa bin full.
Kwa hiyo unaona raha kakako akipotea.
Atapoteaje? Atapotea vipi na hapa kwake?
Na ni mtu ambaye ana vision, ana focus na vitu vingi, tunakaa tunaongea vitu vingi, lakini why anaganda kwa watu ambao si sehemu yake.
Inakuwaje? Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye tulivyokuja kugundua ukweli kwamba kumbe sio kila mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni negative way amependa.
Mm. Mm.
Sometimes maisha vitu vingi vinatokea na nini.
Ni katika mitazamo kama ya kwenu ambayo sasa hivi jamii inashindwa kabisa kusaidia watu na vizazi vya aina ya kina Zuu, kwa sababu binadamu tumejikita sana kwenye kufuatilia na kuchukia mtu kwa sababu ya matendo yake. Lakini vipi kuhusu chanzo cha kumfanya afikie kwenye matendo anayoyafanya? Tumewahi kujiuliza? Umesema vizuri kabisa, unamfahamu Zuu. Mtoto wa watu kazaliwa kwenye familia ya kimaskini, amefiwa na mama yake na hamjui baba. Jamii anayokutana nayo ndiyo inamfundisha kwamba kuuza mwili hakika ndiyo mafanikio yake, kwa sababu hana uwezo wa kwenda shule, hana mtu ambaye anaweza kumdhamini kwa namna yoyote unless otherwise amefarijika yeye kwanza. Hivi mnafikiri kwamba sisi tulivyozaliwa hivi kwa upande wetu, nyinyi mko hivyo kwa upande wenu, kuna kitu gani sana special mmemfanyia Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni funzo hata sisi tulilipata kiasi kwamba kuna sababu ya kutaka kujua vitu positive way badala ya negative way.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi natamani tu kujua kitu kutoka kwako kwa sasa hivi kwa maisha unayoyaona na mizunguko ya madada zetu na sanaa yetu, unamshauri nini mwanamke ambaye anafanya hivyo vitu?
Okay.
Kipi cha kumsaidia?
Mimi cha kumshauri zaidi ni kwamba anachokifanya inawezekana kwa kipindi ambacho alichonacho anaamini ni sahihi kulingana na maisha ambayo anayapitia. Lakini pia sio kitu kizuri sana kwa sababu kuna vitu vingi sana, zipo njia nyingi sana. Of course hata kama umeingia unaweza ukatoka, sababu kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Ni kujaribu kukubali kuwa we ni nani na unataka kufanya.
Okay. Basi sawa, mimi natamani utaje namba za simu unazopatikana kwa sababu naamini bado unafanya sanaa.
Okay. Sahihi kabisa.
Yes, leo kupitia kwa sababu ya hilo tu tuzungumze tu isisambue ilikuwaje.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuja tena tutapiga story ya maisha ya sanaa kwa upande wako.
Sawa sawa.
Yes, namba yako ya simu, mitandao ya kijamii.
Sawa. Namba yangu ya simu mimi ni Airtel 0783 28 07 68. Instagram natumia King Kifua, Facebook natumia King Kifua. Yes.
Okay, karibu sana Top TV.
Asante sana.
Sasa ulikuwa na mimi Lady Mwansasu. Nimekwambia mwezi huu wote tutakuwa tu tuna define Chanda, tutaielezea, lakini vile vile tutajua matukio yote yaliyotokea mule kwa sababu gani, lakini pia imekuwaje. Lakini source kubwa tu kujua maisha na ni kukupa elimu wewe ambaye unatizama nini ufanye. Yawezekana unapita changamoto nyingi kabisa, lakini hujui nini cha kufanya. Mimi tu nikwambie kwa heri na karibu katika kipindi kijacho.